Unaambiwa position yako inasema hivi na hivi, una deni ABC. Sasa hivi unaanza kuona we mwenyewe kabla hata hujafika kwetu ofisini. Kwa hata ukifika kwetu ukaambiwa deni lako ni hili, wewe unaweza pia ukajustify vizuri, kwa sababu ulishaanza kuliona kwako. Mfumo tunautumia sisi na ndio huo huo ambao ninyi mnautumia. Chini pale inasema demand notice. Kuna wale ndugu zetu sasa ambao wako account case, na hapa nawaona wapo wengi, wana madeni ambayo yanaletewa barua ya kudaiwa, ndio ile demand notice. Akiandikiwa hiyo barua itakuja hapa. Kwa nini kila tunakotoka module zote tunazopita taarifa unaletewa kwenye mfumo? Kwa sababu tulikuwa na changamoto kidogo, baadhi ya ndugu huwa hawaji kupokea taarifa zao. Fika ofisini kuna barua moja mbili tatu, afiki. Tutatoka tukamtafute, hana sehemu ambayo tutampata sahihi na wala hatupi ushirikiano. Kwa hiyo sasa hivi taarifa ikitoka ofisini ikija kwenye mfumo, kuanzia hiyo siku imeingia kwenye mfumo, ina account umesha receipt hiyo taarifa yako. Kama kuna obligation nyingine zinaendelea, kama kuna days za kukaunti kuendelea na utaratibu mpya, unaanza hiyo day ambayo taarifa imefika kwenye mfumo. Kwa hiyo tuwe tunajaribu kupitia kuangalia hizo demand notice zetu tulizotumiwa, ambapo kwa demand notice ukitumiwa una uwezo wa kuiangalia, lakini pia una uwezo wa kuijibia hapa hapa kwenye mfumo kabla ya kwenda sehemu yoyote. Kuna hii demand hapa moja ipo inaleta pamoja na hii position ya mteja, kwa hiyo amekuwa demanded, na pale inaonyesha pay on or before tarehe 30 mwezi wa kwanza. Kwenye bracket inaonyesha days ambazo zimebakia, inasema 0. Maana yake leo ndo ana due kwenye demand aliyopewa. Akishindwa kukamilisha leo, mfumo utampa reminder. Pia ataiona hapa hapa kwenye mfumo. Wewe wenyewe unatusaidia kucount. Pale chini anapewa option za kufata. Aidha aombe control number ya kulipa fully hiyo demand yake aliyopewa, au akaomba option ya kulipa kidogo kidogo, maana yake anaingia kwenye mkataba. Hiyo kwa kutokana na demand ambayo tumemtumia sisi. Lakini pia ana nafasi ya kuomba kufanya reconciliation ofisini. Bwana, nimeona hilo deni kweli nimelikubali, ila kuna sehemu mimi nahisi nililipa. Kwa hiyo ataleta viambatanisho vyake ofisini kufanya reconciliation ya hilo deni lake. Menu inayofuata ni extension ya time kulipa kodi. Ni neno tu limeandikwa kwa lugha kubwa, ila sisi wenyewe tunatambuaga kwa kusema mikataba ya kulipa madeni ni hapa. Mwanzoni tulisema unaweza kuomba mkataba kwenye demand au ukalipa fedha yote. Sasa inawezekana wewe ulivyokaa umeangalia kwenye tax position ukasema hili deni mimi natamani nililipe nisiwe na madeni TRA. Unalilipa kwa njia gani? Deni ni kubwa, siwezi kulimaliza kwa sasa hivi. Una nafasi ya kuja wewe mwenyewe kuapply for extension of time for paying taxes. Mfumo utarudi kuifuata ile tax position ambayo wewe pia ulishaiona awali, utakupa demandi wakati huo huo na utakutengenezea mkataba ambao wewe utajadiliana na mfumo pale pale. Bwana, mfumo unakwambia ili deni lako na mkataba ulivyoomba utalipa miezi 6. Wewe unajadiliana na mfumo, hapana, miezi 6 naona ni mingi, naomba nilipe miezi 8. Hizo option zote zinakuwa kwenye mfumo wakati una file, na ni rahisi mno kwa sababu unakupa tu dots za kujaza wewe. Itakupa lipa kwa installment 9, wewe utasema nataka installment 12. Ikimaliza itatuletea sisi ofisini, kuna mteja ABC ameomba kulipa kwa installment katika deni lake, sisi tutakupatia hiyo installment na unaendelea kulipa. Kwa sasa hivi unakuja ofisini, stafu fulani ananizungusha kunipa mkataba, hakuna tena. Mkataba unatoka haraka bila hiyo stafu kukusumbua.
Hapo jinsi ya kutengeneza mkataba kama ulivyoona wakati naingia, ukiingia kwenye extension time to pay tax, ushabonyeza hapo, hautakuta hivi vitu hapa. Utakuta tu dashboard iko empty hivi, utabonyeza new kwamba ninataka kuomba sasa upya. Ukishabonyeza new itakuletea search.
Lakini tunazungumza zaidi ambacho tunakifanya mimi na wewe, ili ukikielewa kwanza iko Inakuwa ni rahisi kuendelea na kucope na mfumo tarehe 9 itakapofika. Tax clearance kama ilivyozungumzwa na wawezeshaji wa kwanza, unakuja kwenye mfumo unaiomba. Mfumo wenyewe kama ambavyo umeweza kuomba mkataba na mfumo ukajua madeni yako ni kiasi gani na ikakupa mkataba, na kwenye clearance vile vile ukija kuomba hapa tax clearance na hauna deni, mnamalizana hapo hapo, unapewa tax clearance muda huo huo. Ila kama una madeni, mfumo utakujulisha una madeni, fika TRA, na hiyo application yako itafika TRA kwetu sisi tutaiona kwa ajili ya kuweza kukuassist kukupa tax clearance. Kwa hiyo ukijihakikishia sina madeni, ingia kwenye mfumo, omba tax clearance kokote ulipo, wahi kwenda kufanya majukumu mengine yanayohitajika na tax clearance. Tuna notice of offense. Wale ndugu ambao wamefanya makosa, unapewa hati ya makosa. Sasa hivi inatoka pia mfumo, ambapo ilikuwa ikitoka tuna kaunti zile siku 7 ufike ofisini kuendelea na procedure. Kwa hiyo sasa hivi umepewa, imetoka moja kwa moja kwenye mfumo, inahesabu siku ambayo imekuwa issued kwenye mfumo, wewe umeshapokea. Itakaunti siku 7, haujatokea, haujatoa mrejesho wowote, itaituma kwa watu wa legal. Kwa hiyo utaendelea na legal procedure nyingine, kwa sababu tokea mwanzoni unaonekana uli decline hiyo taarifa kuhusika na wewe. Lakini pia kama utasema unakubali kuendelea na malipo, unaweza kuingia hapo hapo kwenye mfumo upande huu wa notice of offense, utaziona hizo notice of offense ulizokuwa issued, utasema pale, inakuwa na option tu vizuri ukiselect, kwa sababu ndugu tu hajakuwa issued hata moja, tutashindwa kuidemo. Ila ukiingia ukiselect hiyo notice of offense itakupa option, unahitaji kuendelea na taratibu nyingine ama unaomba kulipia adhabu. Na sio kwamba ukiomba kulipia adhabu ndio sisi tu tunakupa adhabu, hapana, inakuja ofisini tunaendelea na ukaguzi nayo. Unafaa kulipa adhabu ama unafaa kuendelea na adhabu nyingine tofauti na malipo, kwa sababu adhabu zinatajwa tatu kwenye sheria. Tuna notice of seizure. Nimekamatiwa vitu vyangu, wale jamaa wameondoka hawajanipa chochote. Sasa hivi ukiingia pia kwenye mfumo unaikuta. Kwa hiyo sasa hivi tukikukamata na vitu vyako, sisi tunajaza kwenye mfumo, tumekukamata na A, B, C, D, zitakuwa kwenye mfumo na wewe utaziona na zinafuata utaratibu vile vile. Tutakaa nazo siku 90. Hakuna utaratibu mpya wewe uliofuata ofisini, sheria inasemaje, tunaendelea mbele. Kwa hiyo sasa hivi mfumo unatusaidia kuaccommodate yale mambo ambayo yalikuwa yanavuka nje ya sheria, hayatovuka tena baina yetu na sisi.
Kuna kitu kingine hapo kwenye upande wa tax clearance. Sasa ukija uka apply tax clearance ili kurahisisha, kwa sababu tunataka kama huna changamoto zozote uweze kulimaliza swala huko huko. Sasa ili wewe uweze kulimaliza swala huko huko, let's say unataka tax clearance, lakini hiyo tax clearance unataka uipeleke halmashauri ya Kilolo, mfumo lazima utakuomba TIN number. Kwa hiyo hapa lazima je, hiyo tax clearance inaenda wapi? Unahitaji leseni au nani, a permit authority? Kama ni leseni inamaanisha hapo tunaongelea halmashauri. Kama ni permit tunaongelea watu ambao wanatoa permit. Kwa hiyo kama ni others hapo tunaongelea benki na nini. Kwa hiyo wewe utasema, lakini utakuwa na hii hapa option. Utakuwa na option ya kusearch TIN ambao wewe unaipeleka hiyo tax clearance. Kwa hiyo ukifika
Una mkataba ila umedefault kulipa mwezi mmoja, itakugomea. Sawa, sijui nimejibu swali lako vizuri hapo. Kwa hiyo uwe na deni ambalo halijafuata taratibu yoyote ile, hilo utakuja ofisini ili tuweze kuzifuata hizo taratibu. Tutasaidiana kuziweka kwenye mfumo taratibu. Mfumo ukiaccommodate hizo taratibu vizuri, tunaendelea na procedure ya kukupa clearance. Ila ambaye tayari yuko kwenye utaratibu wa deni lake kulilipa, huyo hatodaiwa clearance. Hatodaiwa deni, atapatiwa clearance yake wakati huo huo.
Hapa ndugu alikuwa anajaribu kukuonesha anaomba tax clearance. Tukikumbuka huyu mlipa kodi tulimuingiza kwenye mkataba, ila bado hajakuwa approval. Inasema tax clearance haiwezi kutoka kwa sababu mlipa kodi hajakamilisha wajibu wake kwenye kodi. Huyu bwana tumuomba mkataba muda si mrefu, si ndio? Haujakuwa approved. Kwa hiyo mkataba anao hana? Hana. Bado anadaiwa hiyo fedha. Ila ukiwa tu approved leo na obligation kwenye mkataba haijafika, anapewa clearance hapo hapo. Na reason hizi hapa chini zinamwambia. Pale tu imesema haja comply, ila compliance zake hizi zinasemwa. Ana return tatu haja file, hana makadirio mwaka huu, kwa hiyo mwaka 2026 bado hajakadiriwa. Akikadiriwa atapata clearance, lakini sio kwamba ndo kamaliza, a clear zote. Akafaili return zake tatu, lakini akibonyeza hapo itamwambia ni return gani ambazo hajafile. Ana outstanding liability, ili ndo lile deni ambalo sisi tuliliombea mkataba, lakini bado inasema no agreement. Kwa sababu gani? Mkataba hujafika mwisho, yeye tu ameinitiate, hatujamalizana naye kwenye mkataba. Anatakiwa kujirejista na VAT, hii amejirejista, amecomply. Alitakiwa kuwa na mashine ya kutolea risiti walau moja, inasema amecomply. Kwa mfumo wenyewe unamsaidia pale kumuonesha, bwana, changamoto ulizokuwa nazo ni A, B, C na ndizo ambazo zinakukwamisha kupata huduma unayoihitaji. Pale chini anaulizwa unahitaji kuendelea na kuomba tax clearance, lakini sasa akikubali yes aje ofisini. Sio kwamba akikubali mfumo unampa, hapana. Wenyewe unamsaidia kuituma hiyo taarifa ofisini, sisi tuione kuna ndugu huku ameomba clearance lakini ana changamoto kidogo, mumu assist. Kwa hiyo ukifika kwetu tunaendelea na assistance nyingine. Auction goods, hapo unaweza ukaona bidhaa zote zilizoingia kwenye mnada, na hata ndugu zetu wa forodha nao zitakuwa zinaonekana huku. Una bidhaa zako zimekamatwa, zimevuka muda, zimeingia kwenye mnada, wewe mwenyewe unaweza ukaja kuzikomboa huko, ukabidi. Inawezekana ukasema sasa kwenda TRA ngoja niwahi huku huku na mimi nikashindanie kwenye mnada. Hapo kuna nafasi ya kuja kuangalia. Sawa? Tunaweza tukaona hiyo minada. Module inayofuata kuna hii ya communication. Hii ni mpya kabisa, imeingia hapa sasa hivi. Ukiangalia pale na communication na ina public notice event. Communication ina sehemu mbili, incoming na outgoing. Sasa hivi hapo hapo ulipo unahitaji kuandika barua kwenda TRA, sio lazima utuandikie kwa maandishi. Ingia kwenye mfumo tuandikie barua. Haihitaji ujue anwani ya TRA ni ipi. Wewe ingia tu select na tuma TRA forodha Makambako. Mfumo wenyewe utakutafutia address yake itakuwekea. Natuma iende kwa kamishna, itakutafutia address itakuwekea. Alafu andika sasa unachokihitaji kukituma. Kwa hiyo barua unaweza ukaandika kwenye mfumo, sasa hivi inakuja kwetu. Sasa pale incoming ni nini? Sisi tumekuandikia barua, wewe kwenye mfumo imekuja kwako, utaiona pale kwenye incoming. Wewe ukiandika za kwako kuja kwetu utaziona kwenye outgoing, na pale pia outgoing ukiingia ndio sehemu ya wewe kuinitiate. Ukiangalia incoming ina sehemu mbili tu, incoming kuona zilizokuja na correspondence, majibu yako. Kwa hiyo ukiingia correspondence utatujibu ambacho tumekuandikia. Outgoing inakuonesha kuna kuinitiate na kuna kuona majibu ambayo sisi tumekupatia. Submodule ya pili ni public notice pamoja na event. Public notice zozote zile kwa maana ya matangazo, taarifa zozote za TRA. Sasa hivi utakuwa unaziona huku. Kuna taarifa yoyote kamishna anauiwa kushare na walipa kodi, utaiona upande huu. Events, tuna shughuli kama hapa tulichokifanya sisi pia si event, eh? Tumeitana kupeana awareness.
Sasa hivi tuliandikiana barua, wengine tukapigiana simu, hatukupeana barua, ila wote tumefika. Tukishaanza tarehe 9 kwenda mbele, tunatuma huku. Bwana, kuna hivi, kuna awareness itafanyika Green City, itakuwa na 1 2 3. Wewe ukija hapa sehemu ya event ukifungua inakuandikia confirmation. Tungekuwa na event hata moja hapa ungeona, utaiona hiyo event yote, na mwishoni hapa inakupa option ya kuconfirm. Kwa hiyo unasema nakuja. Ukiconfirm nakuja. Usipoconfirm manake hauji. Kwa still tungekuwa tuna namba ya watu sahihi, pengine na viti vingine visingekuwa vitupu. Mtu anayekuja ambaye hajaconfirm kiti asingepata, kwa sababu namba pia inakuja sahihi kutoka kwenye mfumo.
Kitu kingine
Kwa baada ya hapo akichelewa, sijazingatia kama ni muda gani, asipokuja kuna hatua itachukuliwa. Labda naomba nijue ni akichelewa muda gani na ni hatua gani inayochukuliwa. Asante.
Asante, swali zuri sana. Haujatoa risiti, tumekukamata. Tuna hati mbili tunaziandika, kila moja inatumia kifungu chake cha sheria na zipo kwenye utaratibu tofauti. Haujatoa risiti, tutakuandikia hati ya makosa. Tumezoea kuita notice of offense, kama unaisikiaga bwana, umeandikiwa offense. Tumechukua na mzigo. Inawezekana hujatoa risiti ila unauza huduma. Huduma hatuwezi kuikamata, ila kama unauza bidhaa tutakuandikia na notice of seizure. Sasa offense unatakiwa kuja kuwajibika nayo lini? Unapewa muda wa siku 7 kuja kuwajibika na adhabu yako, lakini bidhaa bado tunabakia kuwa nazo. Siku 7 zimevuka, haujafika, shauri litakwenda kwa ndugu zetu wanaotusaidia kisheria. Kwa lugha ya kigeni tunasema faili litakwenda kwenye legal procedure, linahudumiwa sasa kisheria kwamba ndugu aliandikiwa hati ya kosa, je, anawajibishwa kweli na hayo makosa au la? Wataendelea kutafuta uthibitisho zaidi wa kukukuta una hatia au hauna hatia. Muda wote huo bidhaa bado tutakuwa nayo. Bidhaa itaondoka ofisini kwetu muda wa siku 90, miezi mitatu. Yaani shauri linaendelea, siku 90 zimefika, hii bidhaa itaondoka. Lakini ziko bidhaa za aina mbili. Kuna bidhaa ambayo inaweza ikaendelea kubaki kutokana na ushauri wa ndugu zetu wa kisheria watakaotupa, hiyo bidhaa iendelee kubakia ambayo inamudu kubaki. Mfano ni gari, linaweza kuendelea kubaki zaidi ya hiyo miezi, tusilipeleke kwenye mnada. Ila tuna bidhaa nyingine ni tunasema, wazungu wanasema perishable, yani bidhaa ambayo haiwezi kukaa muda mrefu. Tumekukamata una nyanya hizi zinaweza zisifikishe hata masaa 24, hatusubiri siku 90, zinaweza zisifikishe masaa 24. Tutaombea kubadilisha kidhibiti. Tunakibadilishaje? Maanake bidhaa yako itaingia mnadani, itauzwa, kidhibiti kitakuwa ile fedha sasa iliyopatikana, ili tusibaki na nyanya muda mrefu zikaharibika, alafu tukawa tumepoteza kila kitu. Wewe baadaye ukija kudai haki yako baada ya kukamilisha obligation ukakosa haki yako. Kwa hiyo haki zote zinaendelea kutunzwa.
Lakini pia kwa kuongeza, sheria inasema kwamba kwa kosa kama hilo ambalo wewe umeutolea kama la kutotoa risiti, hilo sio kosa la madai, sio kosa la madai, sawa? Ni kosa la jinai, sawa? Lakini sheria imetupa nafasi.
Elimu au mafunzo. Hii module ipo kwa ajili yenu na sisi pia. Huku tunakuja kushare knowledge. Inawezekana swali lako liloliuliza ukasema ngoja nikalipeleke TRA. Una nafasi ya kuja kuliuliza hii sehemu ya knowledge. Mfumo umetengenezwa kama ile AI, Unajua swali hili Nitalipa majibu haya. Kama hujaridhika, una nafasi ya kuendelea kudai. Kama umedai zaidi majibu, mfumo utatuletea ndani, sisi tutakujibia pia. Kwa hiyo tuna nafasi ya sisi kujibu na nyinyi na nyinyi pia kutupatia sisi majawabu. Ila sio tu maswali peke yake. Inawezekana una ushauri mzuri unashindwa kuufikisha, karibu utautuma pia, tutaupokea. Na una nafasi ya kuchagua ushauri wangu uwe published au ubakie ndani ya ofisi usiwe published, au uende ofisini ila ukaonwe na kitengo cha EFD tu. Manake mtu aliyekuwa kwenye makadirio hatauona. Wewe ndio unayechagua unachokituma TRA kiende wapi. Kwa hapa ni sehemu ya sisi TRA na nyinyi walipa kodi kubadilishana fikra na mawazo na kupeana elimu juu ya kodi. Tuna module ya VAT refund. Naamini ambao wapo VAT wanaijua VAT refund. Wana pesa nyingi ya VAT wameilipa TRA, wanaruhusiwa kuidai pesa yao kwa muda wa kipindi cha miezi 6 mfululizo. Akiwa na hiyo repayment anakuja kuiombea kwenye mfumo. Itafika ofisini, itaangaliwa na kuchakatwa. Ikishakamilika analipwa pesa yake. Hakuna kilichobadilika, tunafuata utaratibu vile vile, sheria inafuatwa vile vile, ila tu ni kwamba utakuja kuomba kwenye mfumo. Imewekewa zote, ina other tax refund na ina ile VAT refund. Kwenye other tax refund hapa, kama mtakumbuka mwanzoni nilimwambia pale brother, kwenye withholding tax akiifanyia cancellation ile certificate, kama alilipa na ziada, mfumo utabeba iko cha ziada kilicholipwa utapeleka kwa watu wa refund. Kwa hiyo watu wa refund watakutana na application ya automatically moja kwa moja kwenye mfumo. Kuna wale ndugu zetu wanaozalisha watakutana na refund pale za excise duty. Anazalisha, anapewa uhuru wa kuomba refund kwenye excise duty ya ethanol tu. Wale ndugu zetu wanaozalisha pombe ethanol wanaruhusiwa kuiombea refund, analipa anavyo collect na yeye the difference, kama imezidi kubwa yeye anaiombea. Kwa kusema hayo, module zetu zote zipo hivyo. Kama kuna sehemu mmepata changamoto, karibu kwa ajili ya kupata uelewa zaidi. Ila tu tukumbuke katika mabadiliko ya mfumo sasa hivi kila kitu kinafuata utaratibu, kila kitu kinafuata sheria. Kuna baadhi ya vitu vilivyoongezwa ni vile tu vya kuweza kuaccommodate kuwahi muda, wakati mwanzoni ilikuwa hatuwezi kuwahi huo muda. Ndugu hapa alijaribu kugusia kidogo kwenye stamp duty declaration. Ndugu zetu wa mabenki, mikataba yenu ile mingi inagongwa stamp. Saizi unauscan unautuma kule. Ukimaliza kulipia, yani ukiscan ukiweka, mfumo utakutolea assessment, utapata control number, utalipia. Baada tu ya malipo, mfumo unakwenda kufunua peji moja moja, unagonga muhuri. Kwa hiyo ukikosea, ukiweka viatu, mfumo utagonga hadi viatu muhuri. Wenyewe haujui kama hii sio document, inajua nilichowekewa ni document. Kwa hiyo tunavyoskani, tuskani vizuri. Ukiskani peji imepinda, ikigonga tofauti, manake muhuri unakuwa ushatoka pale pale wa stamp duty yako.
Asante. Nataka nipate uelewa vizuri juu ya huu mfumo.
Wale repayment sidhani kama tunao.
Ni watu gani wenye sifa ya kutumia huu mfumo? Alafu nikijibiwa hapo ndio nitajenga hoja ya swali langu. Asante.
Watu wote wana sifa kutumia huu mfumo. Hata kama unamiliki leseni ya udereva ufanye biashara, sifa unayo ya kutumia mfumo. Hata leseni ya udereva huna ila una tini, una sifa kutumia mfumo.